Haleluya, mtu wa Mungu na kusalimu kwa jina la Yesu. Bila kupoteza muda nitaka tujadili kitu kimoja na usema kwamba kimwili. Yaani kimwili ni nini? Au kimwili ni kitu gani? Ni kitu cha namna gani? Umeona? Mimi kwa ufahamu nilionao ni kwamba kimwili au jambo la kimwili au tendo la kimwili ni lile linaloleta madhara kwangu mimi ninayefanya na kwa mwingine. Manake kimwili ni jambo ambalo nikilifanya au ninaloweza kulifanya linaloweza kuleta madhara kwa mimi na kwa mwingine ambaye naweza nikamfanyia. Kwa mfano kama kuzini, kuzini ni kitu ambacho kinaleta madhara kwangu mimi mwenyewe na kitaleta madhara kwa mwingine yule ambaye nitakuwa nazini naye. Nikifanya chochote kile, yani chochote, yani kimwili ni jambo ambalo linaleta madhara kwako wewe unayefanya na kwa mwingine utakayemfanyia. Maanake kufanya jambo usilopenda kufanyia wewe ndio kimwili, kama Yesu alivyosema, msilopenda msiopenda kutendewa nyie, msiwatende na wengine hivyo hivyo. Maanake lile unalopenda kufanya wewe wafanyie na wengine, ndo wafanyie na mwingine, wafanyie na wengine. Maanake nisichotaka mimi kutendewa nisimfanyie mwingine. Hasa kimwili ni jambo ambalo linaleta madhara. Twende kwenye kitabu cha Galatia tukaangalie matendo ya mwili nini. Je, kimwili nini? Ila mimi najua kimwili ni jambo ambalo linaleta madhara, au kwa lugha nyingine ni maisha ya dhambi. Kwenye kitabu cha Galatia 5 ule mstari wa 19 anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umeona kwamba kimwili, jambo la kimwili ni lile ambalo litaleta madhara. Ukiangalia ulevi, ukisema ulevi, maana ulevi ni jambo ambalo litaleta madhara kwako unayekunywa mipombe na kwa wengine, kwa sababu ukinywa pombe ukilewa utaanza kutukana watu, siku ushuda. Anasema hapa kuna maana, anasema kwenye ile anasema ugomvi. Ugomvi ni ile jambo ambalo unaweza kumkorofisha mtu naye akakasirika mkapigana. Yaani jambo kimwili ni jambo ambalo litaleta madhara kwako wewe na kwa mwingine unaweza ukawa unamfanyia. Kwa lugha nyingine kimwili ni jambo linaloleta madhara. Anasema uzushi, si uzuda, ulevi, sijui ulevi, umeona, ulafi, umeona. Kimwili ni jambo ambalo litaleta madhara kwenye maisha yako mwenyewe. Tukisema ulevi litaleta madhara kwako na kwa mwingine. Ukizini na mwanamke italeta madhara kwako na kwa mwingine, na kwa yule atakayeharibu maisha yake yote. Ndio la kimwili. La kiroho ni lipi? Tuendelee hapa. La kiroho ni lipi? Yaani kiroho ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Kiroho ni jambo linaloleta faida kwako na kwa mwingine utakayemfanyia. Ngoja tuendelee tukasome pale kwenye ile ya Galatia 5:22. Anasema lakini tunda la Roho ni upole, narudia tena, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kusudiana. Umeona, anasema tunda la Roho ni furaha, ni jambo ambalo kwa sababu ukifurahi wewe na, kwa sababu wewe unaweza ukafurahi, ukifurahi wewe na hiyo furaha yako ikawa sababu ya mwingine kufurahi. Ndio jambo la kiroho, ndio jambo kwa lugha nyingine ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike, ndio jambo ambalo tunatakiwa tulifanye. Kwa kiroho ni kutenda, ni kufanya mambo yanayoleta faida kwako na kwa wengine. Amesema utu wema, maana yake maisha wema. Maisha wema ambao wema ni jambo ambalo litaleta faida kwangu na kwa mwingine ninaweza kumfanyia au nitakayeamua kumfanyia au kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Anasema furaha, amani, uvumilivu, anasema utu wema, Fadhili, uaminifu ndo tunda la Roho. Upole kiasi, upole kiasi, kiasi maanake ni kufanya jambo lolote sawa na vile ilivyotakiwa. Amina. Kiroho ni mambo yanayoleta faida kwako na kwa mwingine. Kimwili inaleta ni jambo linaloleta madhara kwako na kwa mwingine, ndo ya kimwili. Hakuna kingine kimwili zaidi ya hicho. Ukiishi kwa maisha hayo, kwa maisha haya, ukiepukana na mambo ambayo wanasema ya kimwili, ukiepukana na mambo ya kimwili kabisa ambayo tumesoma kwenye Galatia hapa, ukiepukana nayo ukafuata aliyosema ni ya roho haya, ndugu, una uheri sana hapa, ndio utakuwa na uheri sana. Kimwili ni jambo ambalo linaleta madhara kwako na kwa mwingine. Kiroho ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa mwingine. Naishi hapo. Amina.